Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, umesikiliza ngoma ya nani huyu nani Baba Levo?
Baba Levo.
Eh?
Ngoma nimeisikia. Nasema watu wanakamia show.
Eh?
Watu wanakamia show ni hatari sana.
Hebu sikia hii kidogo jamani.
Ndevu nyingi hana posho tangu Stala ameondoka, umechoka mifuko down. Kajala na V8 unakwenda kumwonga clown.
Eh.
Hey, ni hatari sana.
Eh.
Kwamba Kajala alafu unaenda kumwonga CROWN.
Anasema ana V8.
Wapi na wapi? Toka Sala ameondoka mifuko iko down. Ah, aisee, muziki wa bongo ni hatari. Kumbe wana vipaji.
Anasema eti watu kwamba
Eh? Watu wana vipaji. Sasa kama mtu anatunga muziki inaonekana hii kwa sababu hii kwa ni ya zamani, alafu anaanza kuona kuna mstari mipya mipya ya tukio ya jana jana.
eh, eh, alafu ngome na verse moja tu.
Kwa maana yake amebadilisha sijui. Hamo. Hamo.
Usimalizie huko mbele mwanangu.
Mimi sitaki kuimba mimi. Ametaja tu hamo. Geng, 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 geng. Hamo. Geng. Ni hatari sana hii ngoma, ni hatari.
Eh?
Mimi
Vijana wameamua vita.
wameamua vita. Wameamua vita. Kwamba
Anasema kwamba tulikutana na mameneja wako Mjerumani pamoja na Jembe ni Jembe pamoja na Mjerumani.
na wamepanda kwenye jembe na Mjerumani, si chopa na Mjerumani.
Eh.
Wapo kwenye boda boda, mshikaki sijui ni nini. Kama mziki mashinda mwende mkalime, jembe ni jembe. Mambo mazito sana ise. Ni hatari kwamba sasa kuna verse moja nimesikia kwamba kuna msee mmoja nimesikia anasema kwamba Angela si umeshamsaula gauni.
Eh. Umeshamvua gauni.
Umeshamvua gauni.
Sio kwamba tu mistari za hapa na pale ndugu yangu, amekoleza.
Sio kwamba anatafuta vina.
Atafuta vina, unajua hamna bwana.
Kidogo mimi unajua nimeshtuka, sema kwa tena sasa mbona jamani hamo. Ten, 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 ten. Ni hatari sana.
Hamna. Sema huyo jamaa ni kwamba tusonja katika vita mtu unaruhusiwa kusema chochote.
Anatafuta vina viongezeke pa. Unajaza chochote. Hapo kweli ndo nimeanza kuamini.
Ndio maana kusema hii ni vita.
Vita ila bora unapigana na watu ambao unawaona. Hii bora unaweza kujua na wakwepaji hawa watu hawa. Kwa maana yake sasa Harmonize na
Sasa mimi napenda kwa sababu timu hizi zote mbili zimeamua kupambana. Yaani sasa hivi si mabosi tena.
Ni vijana
Kwamba Rayvanny na Harmonize. Na wapambe.
wapambe wao.
Baba Levo kazama kati, Ibra kazama kati.
Yeah. Kazi juu ya kazi.
Tunamsubiria Chibaba naye apige ngoma. Anakuja Dulla Makabila.
Naye atachia ngoma.
Anapiga ngoma. Kwambia sasa hivi ni moto.
Parefu Baba Levo.
Moto. Jana niliona pia wasanii wengine wametangaza kama nani Nandy anasema mnatuchanganya.
Anatoa ngoma.
Lakini hajaachia.
Hajaachia. Ni hata mimi nilikuwa nazifuatilia.
Billnass
Binafsi naye anasema mngesubiri kwangu liishe.
featuring
Na Mzee Yusufu saa 2 asubuhi. Beni nani yule Whozu na Ben Pol wanasema simpigane. Kwa maana yake kwamba asibi atakayejisikia tu kuandika naandika.
Lakini Maua Sama anasema kwamba hizi kiki zinaua muziki.
Sure. Nimeona pia.
Umeona hiyo?
Nimeona ameweza kuposti nyimbo ambazo Professor Mario, Professor J, Baikoko, wanani, nyimbo tofauti tofauti, alafu akasema kwamba hivi ilikuwa ni muda wa kupromote vitu kama hivi na sio hayo mambo.
Kina Mario, kina Professor J, Baikoko. Watu wamewekeza nguvu, investment ya kutosha, lakini ngome vitu vinapotea sababu ya kiki.
Yeah. Watu vitu vya ajabu ajabu, lakini kwenye vitu vya ajabu ajabu hapo hapo watu wanafanya kazi kwa sababu kina huenda huyu asingeachia ngoma ya Harmonize, Baba Levo, Harmonize pia.
Ndio wanafanya kazi. Asingeibuka tu kumchamba bila hiki kuendelea.
Bila kuwepo. Kwa maana yake kuna watu wanafanya kazi.
Lakini sema isiwe too much sasa.
Isizidi sasa, yani ukizidi ndio inakuwa mgogoro.
Kwa sababu najua mziki kama kuchambana chambana hauwezi ukaenda nje ukaanza kuimba kwenye show unaanza kumchamba mtu fulani, inakuwa tena
Zaidi. Na kwenye show hata haiwezekani. Kweli. Kwa hiyo hiyo inabaki tu za umuhimu sisi.
za hapa hapa kibongo bongo.
Hapa hapa kwetu nyumbani nini fresh. Huwezi kwenda hata Kenya ukasema nipige show tu. Piga ile ngoma ya nini nini si umeimba si hamo. Sipige ile nyimbo hivi si umeimba nyamanza. Piga sasa zinakuwa zina issues zile za yani hizi ni sawa wanajibizana. Yani ni sawa na mtu ungemtumia hata ujumbe kwa wa kumwambia bana una tabia mbaya hizi na hizi na hizi. Sasa akasema ili asione peke yake, acha niwaletee wote wasikie ujumbe na nataka kumfikisha jamaa ni uimbe. Hatari sana.
Sasa hapa baada ya huyu Baba Levo kutoa hii ngoma, comment za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba Baba Levo knows how to diss.
Kwamba Baba Levo anajua jinsi ya kumdisi mtu.
Jinsi ya kudis. Okay.
Anasema kwamba I see the reason why Diamond Platnumz loves Baba Levo. Please remix soon with Diamond Platnumz. It's a hit song. Huyu mwingine anasema kwamba mama we Harmonize. Anasema kwamba Harmonize akisikia hii ngoma lazima aje hapa. Jamani, ngoma yenyewe hii hapa.
Tamaa zako Anjella umeshamvua gauli, sema
Haya bwana.
Hatari sana.
Anasema ulisema
taenda India, mbona bado mpo town? Meneja wa
Huyu mwingine anasema kwamba da, hili bifu hili ni bomba kweli kweli. Mashabiki wenye bifu tunafaidika, sio mambo ya media na Insta pekee, ni kitu studio na majibu kwenye nyimbo. Basi burudani, bifu iendelee.
Kwa watu wanaombea muziki uendelee.
Kwamba mashabiki tunafaidika na sio mambo ya Insta na media pekee, bali mtu unaenda studio unatoa majibu.
Okay. Unaachia kitu.
Nasema kwamba kwani YouTube hawana system ya voice note jamani? Nimecheka kwa herufi kubwa. Kwa sababu kwamba huyu mjomba kweli kavurugwa. Huyu mwingine anasema kwamba tukio kwamba tuliosikia mameneja wamepanda bodaboda, tulikutana nao njiani, Chopa na Mjerumani wamepanda mshikaki tujuane hapa. Lakini sinaweza ikatokea labda wanawahi sehemu, labda gari zao labda zina au wanakwepa foleni, unajua zile,
Ni kawaida. Kawaida. Yeah, mambo kwa bora tupite tuchukue boda boda.
au twende sehemu fulani bwana, labda tuko kwenye kikao tumesahau kitu fulani, nikichukua gari hapa hivi nitachelewa. Boda boda. Mbona pia ni usafiri
Kawaida tu, ya, ni usafiri, lakini sasa labda kwa manager tukiwa na pesa si mshikaki, alafu kwani Baba Levo manager yake ni nani?
ile mshikaki.
Au ni yeye mwenyewe jeshi la mtu mmoja? Hakuna cha manager, mimi pesa ninayopata naenda studio ni show najitafutia mwenyewe.
Baba Levo, Baba Levo sijui hata sijui.
Sasa zetu kumsikia hata manager wake nini, yuko peke yake huyu, jeshi la mtu mmoja.
Huyu anasema kwamba hii sasa ndio best DC track. Yaani kama Tupac vile na Big. Hongera sana kwa kwamba ni kama Tupac na Big. Hongera sana Baba Levo. Sasa kwamba the drama is sweet now. Tuendelee tu na kufurahia jamani. Hongera sana kwamba Baba Levo na kukubali sana.
Jamaa, unajua mimi, Baba Levo japokuwa ni DC, ila kwenye hii flow kama angekuwa anaimba magoma hivi tu, haikuwa ni hatari.
Ya ange
Yaani style hii mpaka mimi nimeelewa sana yani.
Nani wewe?
Hii hip hop aliochana mshikaji. Nimeelewa sana angetembea na hii style tu ya kwake hii.
Kama mambele mbele fulani.
Na bongo bongo wanaoimbaga hivi ni wachache sana. Ile hip hop ya ni wachache sana. Yaani unyama unyama yani tin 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 tin. Alafu anakuja anatiririka sama mavesi hatari.
Anasema kwamba
boda tulikutana njiani, wamepanda mshikaki, Chopa na Mjerumani.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nana, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.